السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي وحده وصدق وعدا ونصر عبدا وأعز جندا وحزم الأحزاب وحدا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونصلي ونسلم على خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Naam, taban ndugu zanguni, ningependa nikumbushane, niwakumbushe na mimi najikumbusha bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka tuzungumze kitu kimoja ambacho kwamba ni thaqil adhim, na watu wengi wanatumbukia katika kosa kama hilo bila kutambua. Kwa hivyo kitu gani nataka tuzungumze? Ni hadith, yani atahdhiru ala man iddaa ila ghairi abihi au ila ghairi walidayhi. Atahdhir ala man iddaa au man yadda'i ila ghairi abihi, ni onyo kubwa kwa yule mtu ambaye kwamba anawakataa wazazi wake, anasema hawa si wazazi wangu, alafu anadanganya, anasema huyu ndiye mzazi wangu, na wazazi wake wa ukweli anawakataa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema nini kuhusu mtu kama huyo? Ni hadithi iliyopokelewa na Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, anasema kwamba anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, anasema kwamba man iddaa ila ghairi abihi, atakaye dai kwamba huyu mtu ni baba yake na yeye si baba yake, ama atakaye jinasibisha na baba ambao kwamba si baba yake, wa huwa ya'lam, na ilhali yeye mwenyewe anajua si baba yake, wazazi wake na watambua, wa huwa ya'lam annahu ghairu abihi, na yeye kwa uhakika anajua kwamba mwenye ambao kwamba anajinasibisha kuwa ni baba yake si baba yake. Mtume anasema faljannatu alayhi haramun, janna ni haramu kwake, yani hawezi ingia katika pepo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muttafaqun alayhi, bimaana rawa shaykhan, rawa al-Bukhari wa Muslim fi kitab ar-Riyad as-Salihin. Huwa hadithun 1802 hadithan. Kwa hivyo hii ni hadithi 1802 katika kitabu Riyadh as-Salihin. Ni hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Kwa hivyo ndugu zanguni, ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Kama ulikuwa na tabia wazazi wako uliwakataa na kuweza kusema hawa si wazazi wangu, tambua kwamba Mtume anakupatia bishara mbaya kwamba faljannatu haramun alaik, janna ni haramu kwako. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Bagaragu ba Allah, nyuma yo gushimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira intumwa yacu ibyiza n'amahoro ko byayisakaraho, we n'abiwe n'abasangirangendo be n'abazakomeza gutera ikirenge mu cye mu byiza, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala nyir'ubutungane uhambaye ko yadushyira mu garagu beza, Allahumma amin. Uyu munsi nari nifuje kuganira namwe atahdhiru ala man yadda'i ila ghairi abihi, warning cyangwa se gasopu kuri wa wundi wiyitirira ababyeyi batarabe. Ni benshi usanga bahakanira ababyeyi babo, bahisha ababyeyi babo ngo batamenyekana, kubera yuko wenda ababyeyi babo ni abakene, kandi we ku mbuga nkoranyambaga aboneka ko agaragara ko ari umukire, ugasanga yihakanye ababyeyi. Ni iki intumwa y'Imana, ni iki idini muri rusange rivuga ku muntu nk'uwo nguwo? Naam, taban hadith yakiriwe na Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah mwishimire, yaravuze ati Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, mukuri intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaragize iti: man iddaa ila ghairi abihi, uzisanisha akiyitirira umubyeyi atari uwe, wa huwa ya'lam, kandi azi neza ko umubyeyi atari uwe, annahu ghairu abihi, akaba azi neza ko uwo nguwo yiyitirira atari umubyeyi we, wallahi faljannatu haramun alayhi au faljannatu alayhi haramun, janna, ubuturo bwiza bwa aljanna ni ikizira kuri we ejo ku munsi w'imperuka. Ni bangahe usanga bahakana ababyeyi babo? Ni bangahe usanga bahisha ababyeyi babo? Ni bangahe usanga bikura ku babyeyi babo kubera yuko wenda ababyeyi babo ni abakene, ababyeyi babo ntibagaragara neza? Bityo rero wallahi uko umubyeyi wawe yaba asa kose, uko yaba abayeho kose, menya yuko Abanyarwanda nibo bavuze ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu, kandi nta mubyeyi wakurutira ababyeyi bawe. Wallahu a'lam, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.